Nakuru wanasemaje kuhusiana na matunda ya mabunge ya kaunti?
Naam, shukran Rashid. Hakika kwa leo tutaweza kuzungumza na baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Nakuru, ambapo kwa sasa tumearifiwa kuwa ni mara ya pili, takriban mara ya pili tangu bunge la kaunti liweze, hili ni bunge la pili la kaunti chini ya ugatuzi, na vile vile tumeweza kuona ama kushuhudia vitisho, baadhi ya vitisho wakati ambapo baadhi ya magavana wanataka kitu chochote kiweze kupitishwa kwenye bunge la kaunti. Lakini nitazungumza kwanza na spika wa kaunti aweze kutueleza kuhusiana na swala hili zima. Pengine uanze kutueleza, tumeona kuwa kumekuwa na vitisho mara kwa mara. Case in point ile car grants ambayo wakati mlikuwa mnataka kupitisha BBI. Je, unaona kama hii imesaidia katika utendakazi wa wawakilishi wadi?
Asante sana. Majina yangu ni Joel Kairu, mimi ndio speaker wa Nakuru County Assembly. Umetumia jina vitisho na ambaye ni jina ambayo ni lizito sana. Manake kila wakati kunakuwa na mjadala fulani, lazima kuna interest. Na interest hizi wakati huo ndio wakati mzuri wa kulobby for the interest. Wakati ambao tulikuwa tunapitisha BBI, kulikuwa na ahadi kuwa tungepata car grant. Na sasa wakati huo ndio tuliona wakati huu ni mwema wa kunegotiate mambo ya interest zetu. Kwa hivyo jina vitisho kidogo naona kama ni jina zito sana, na tuseme wakati ambapo kuna mijadala hata kule bungeni, bunge kuu, unapata kuwa wakati huo ndio wakati mwema wa kuitisha mambo yale ambayo mlikuwa mmeahidiwa. Mambo ya car grant ilikuwa imeahidiwa because sisi wabunge wa county ni kama vile wabunge wa National Assembly. National Assembly wanapatiwa car grant kila wakati wanapoingia kwenye bunge. Sasa sisi tulikuwa tunauliza mbona sisi na kazi majukumu ambayo tunafanya sisi na yale ambayo yanafanywa na wabunge ni sawa sawa. Mbona sasa wabunge wa County Assembly wasipatiwe pia hiyo car grant? Ikawa ni wakati mwafaka wakati huo, wakati wa negotiations, pia sisi tuwekwe katika ile BBI. Na wakati huo ndio tukasema BBI yetu ni ile car grant ambayo tulikuwa tunastahili tupate na tukapata. Na tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutupatia hiyo car grant, tutamwambia asante sana. Lakini tunajua hiyo ni haki yetu ambayo tulipatiwa. Kwa hivyo hatukushurutisha kwa kutumia vitisho ambazo unasema eti kuwa hatutapitisha. Hapana, tulielewana vizuri na tukafanya hivyo. Kama hapa Nakuru sasa, sisi huwa hatusurutishi gavana. Wakati mwingi tukiona kuna jambo ambalo haliendi vizuri, tunamuita, tunamwambia jambo hili haliendi vizuri. Na sisi hakuna mswada ama mjadala yoyote ambao tushawahi kosa kupitisha eti kuwa hatujafanyiwa hivi ama hivi. Kwa hivyo mimi upande wangu naona jina vitisho ni jina lizito sana. Asante.
Shukran. Pengine nizungumze na baadhi ya wawakilishi wadi, labda ukianza na jina, unawakilisha eneo la Njoro. Pengine uweze kutueleza Kihingo Njoro, pengine uweze kutueleza katika bunge hili la kaunti, ni mara yako ya pili, ya kwanza kuweza kuwa katika bunge hili. Je, umeweza kushuhudia vitisho kama hivi? Kama mwakilishi wadi unaona umuhimu wa kutumia vitisho?
Asante sana. Kwa majina naitwa George Kiere, MCA kutoka pale Kihingo, Njoro Sub County. Nashukuru sana. Na kwanza pia mimi nitazungumza kama venye speaker amesema, hakuna mambo na vitisho. Tunafanya kazi kwa kujadiliana sisi na county executive. Nataka nishukuru sana gavana wetu Lee Kinyanjui kwa ule muda tumekuwa hapa, tumekuwa tukifanya kazi kwa uhusiano mwema sana. Hatujawahi kuwa tunashurutishwa kufanya jambo ama kupitisha mswada wowote ili tufanye hiyo jambo. Tumekuwa tukifanya kwa sababu tumekuwa tukiona zile interest ziko kwa watu wetu. Kwa mfano, kuna hii trade bill yenye tumepitisha 3 ama 4, kuna enterprises bill, cooperative bill na kuna tourism bill na trade bill. Hizo zimesaidia watu wetu sana sana sana. Na hakuna mtu alitushurutisha, sisi tulifanya kwa kupenda kwetu. Asante.
Shukran sana. Pengine sauti nyingine niweze uweze kunieleza pengine unaelewa maana ya kuwa mwakilishi wadi. Je, umeona kana kwamba swala hili zima limeweza kusaidia wakazi wa eneo ama eneo tofauti?
Nashukuru. Majina yangu ni Wahome Jambo Kenya, na mimi ni mtumishi wa wodi ya Kiamaina iliyoko Bahati, na ni ukweli ya kwamba swala hili lizima limeanza kusaidia watu wa Kiamaina, na pia nina imani hata wenzangu wa wodi zingine bado wameweza kuwakilisha vilivyo. Cha muhimu ni yule mjumbe ambaye ameteuliwa aelewe kazi yake. Akielewa kazi yake, hasa ile ya kupangia budget, ile ya kuwaita wananchi ambao wanawaongoza, anawahusisha wakati wa mipangilio ya miradi yote.
And then wanafanya ile kitu inaitwa prioritization ya project. Hii ni ya muhimu kuliko hii, kwa hivyo hii itangulie, hii ikuwe ya mwisho. And then unafuata hayo masharti ya ambao unawakilisha. Ukifanya hivyo, ukuja uhakikishe kuko na bajeti, kisha ukishapatiwa yule mwanakandarasi na executive ama gavana na pia pamoja na mawaziri wake, akija ufanye oversight inayostahili, watu wako wanawasaidika, wanapata miradi ambayo ni ya quality, na bila shaka wanafurahia hata ugatuzi.
Haya, shukran.
Yeah.
Sauti ya mwisho tu, pengine kama mwakilishi wadi, pengine uweze kutueleza ukiangalia masuala ya vitisho kwenye bunge la kaunti haswa, inaweza kuwa si Nakuru pekee, lakini kwa ujumla kaunti hizo zingine, je, umeona kana kwamba inaweza kusaidia katika kuhakikisha kuwa mmeafikiana?
Asante sana Marian. Kwa majina mimi naitwa Anthony Nzuki Wachira, MCA wa London Ward. Acha kwanza nianze kwa kushukuru watu wa London kwa kunichagua. Mi ningesema hii mambo ya vitisho sometimes inafanya kazi. Na sometimes vitisho si mzuri, kwa sababu kama hizi vitisho ni personal, wewe kama mwakilishi ward unataka kujifaidisha, sio mzuri. Lakini kama hiyo vitisho unafanya, hizo vitisho ndio watu wenye unawakilisha wafaidike, naona kama ni jambo nzuri. Ndakupatia mfano. Juzi tukipitisha bajeti ya hii mwaka 2021 2022, sisi tulikuwa tumepoteza pesa yetu ya bursary enhancement. Na ndio hiyo pesa irudi, tulimwambia governor kama hiyo pesa ijarudi hatutapitisha hiyo bajeti. Na walirudisha hiyo nini hiyo bursary, ndio tukapitisha bajeti. Sometimes mimi na feel kama mwakilishi ward, kama kunajua kitu unafanya ni mzuri.
Okay, shukran, shukran. Pengine Rashid, juu ya muda, ukiweza kuona kwamba mjadala huu ni mjadala muhimu sana ambapo baadhi ya viongozi ama wawakilishi wadi katika kaunti ya Nakuru wakitoa maoni yao kuhusiana na swala hili zima, kuhusiana na mjadala huu wa leo. Ni mjadala tu ambao utazidi kuendelea kwa siku zijazo, ikizingatiwa kuwa sasa ni mwaka wa siasa, mwaka 2022, na tunatarajia pia kuwa kuna wale ambao watatarajia kurejea katika bunge la kaunti. Kwako Rashid.
Na.